Na wakazi wa Lodwar wamejitokeza kulalamikia uhaba wa unga wa mahindi katika maduka mjini humo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Cheboit Emmanuel.
Wafanyabiashara wa hoteli mjini Lodwar pamoja na wale wanaomiliki maduka ya kuuza vyakula kaunti ya Turkana wanalalamika wakisema wamehangaika kwa muda mrefu wakikosa unga wa mahindi.
Hapa Lodwar tulikosa unga kabisa, tulikosa unga. Ikawa tunaweka option maybe customer kuja namwambia utakula rice ama chapati. Kagundua kwamba customer wengi hawapendi chapati, hawapendi rice. Ukiambia mtu hivyo anaamka anaenda. At the end of the day karibu tufunge biashara.
Tangu serikali itangaze ruzuku ya bei ya unga wa ugali wiki chache zilizopita, masaibu yalianza hapa Lodwar, anavyoelezea meneja wa duka kuu Lodwar.
Tangu walipotangaza kwamba kuna subsidy, tulipata unga kidogo ya saa ile yenye ilikuja na bei nafuu, lakini baadaye tukawa tuna experience kwamba hakuna vile tunaweza pata unga. Tukienda kwa factory unaambiwa unga hakuna. Hata saa hii ukiangalia kwenye shelf zetu hatuna unga. Na tunapoteza customer pia kwa hiyo hali, na bado hiyo shortage hatujui itaisha lini, lakini tunangojea.
Wanaopenda kula ugali wanasema wamehangaika kutafutia familia zao unga. Tulimpata Josephine Angola ndani ya duka hili akijaribu bahati yake.
Mi ni mkaaji wa hapa Lodwar. Ile kitu imenileta hapa ni unga ya ugali. Mi nimetembea kutoka Kanam, nimetembea supermarket zote, hakuna unga. Nimetembea hizo duka zote zinauza unga na wholesale, hakuna unga. Sasa nimekuja mpaka town hapa ndio mwisho, supermarket ya mwisho, bado nimepata hakuna unga. Sasa nitakula nini?
Ukosefu wa unga umeathiri pakubwa sekta ya hoteli. Wateja wamelalamika kipimo cha kawaida ya mlo huo umepungua.
Sasa tumekosa ugali. Kitambo tulikuwa tunapewa sosa, siku hizi sosa imepotea, unapewa ugali kadogo sana kama ile ya mtoto. Sisi ni wafanyikazi, fanya kazi mzito. Sasa tunahitaji ugali. Ugali ni kidogo sana, ni kama ulimi ya paka, ni kadogo sana.
Kulingana na Amina Atman maarufu Amish, mmiliki wa hoteli Lodwar, anakiri kukosekana kwa unga kumemfanya kufikiria mbinu mbadala kukidhi mahitaji ya wateja wake.
For now mi unga yangu natoa Eldoret, naleta paka huku, na hata hiyo kutoa Eldoret si ati nanunua kwa Millers ama natumia watu tofauti tofauti juu kwa supermarket maximum ni 2 ya 2 packets, hii ya 2 kgs. So I use different people, unaenda unanunua, mwingine ananunua, alafu ana accumulate, alafu ananiletea Lodwar ndo at least biashara iendelee.
Mtuletee unga tafadhali serikali, mtuletee unga na mtuwekee bei nafuu ile tunaweza. Wengine wetu ni wazazi, tunapeleka watoto shule, tutanunua unga, tutalipa school fees, tumechanganyikiwa. Mtusaidie tafadhali.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.